Safi bana, ni aje? Natumai kwamba weekend yako inazidi kumalizika vizuri kabisa. Mkorofi Wafula Chebukati ambaye aliweza kudukua matokeo ya uchaguzi na kuweza kudukua ushindi wa Raila Odinga ameweza kujitokeza baada ya kuweza kujificha kwa muda mrefu. Kujitokeza kwa Wafula Chebukati kunaashiria mambo mengi zaidi, huku akiwa ametundika picha kwenye mtandao wake wa Twitter ambapo aliweza kuambatanisha na maneno fulani ambayo ninataka tuweze kuyazungumzia. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, hujaweza kukosea kutizama kituo hichi. Ninataka tuweze kuzungumza, tuweze kulonga, tuweze kujua ni ipi njia sawa. Je, ujio wa Wafula Chebukati kwa zaidi ama baada ya kuweza kujificha kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuweza kudukua ushindi wa baba kunaashiria nini? Tafadhali, kama hujaweza kujiandikisha kama mwanafamilia wa kituo hichi bana, unazidi kupitwa na mingi kabisa. Kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishafanya hayo, chukua sekunde nyingine uweze kulike. Ukisha like, mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Wafula Chebukati ameweza kujitokeza, tafadhali share to many groups as you can. Title, mtazamaji wangu, ex IEBC Chair Wafula Chebukati makes a statement as he makes a public appearance after a long time. Unajua Wafula Chebukati amekuwa akijificha kutokana na yale maovu ambayo anajua yeye mwenyewe aliweza kufanya. Hata kama ameweza kuposti hiyo picha, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo unaona Wafula Chebukati anazidi kusmile hapo, uso wake bado unazidi kuonyesha kwamba kuna jambo ambalo hakuweza kulitenda vizuri, kuna jambo ambalo anazidi kuficha. Umeona mtazamaji wangu, Wafula Chebukati baada ya ripoti kuweza kutolewa kwamba Wafula Chebukati aliweza kupeperushwa kuelekea United Kingdom, mara ameweza kuchukuliwa Dubai kuweza kupata matibabu baada ya kuweza kupatwa na tumor ya ubongo, ameweza kujitokeza sasa baada ya kuweza kujificha kwa zaidi ya miezi, tunaweza kusema kwamba miezi 7, kwa sababu tangia Januari alipoweza kustaafu hajawahi onekana kwa umma. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kabla hatujaweza kwenda mbali, ningependa niweze kukupea details kuntu kabisa. Details have today emerged as former IEBC chairperson Honorable Wafula Chebukati makes a public appearance after a long period of silence. Former IEBC Chair Wafula Chebukati left a history to the country of Kenya concerning August general elections that declared William Samoei Ruto as the president of the republic. Wafula Chebukati aliacha ramani nyuma ambayo haitaweza kusahaulika. Wafula Chebukati aliweza kuacha historia mbaya, hata ile ambayo Samuel Kivuitu aliweza kuacha mnamo mwaka 2007 haitaweza kupita hii ambayo Wafula Chebukati aliweza kuacha mwaka 2022. Tunakumbuka kwamba mnamo mwaka 2007 baba alikuwa amekaribia hivi kushinda, Samuel Kivuitu aka overturn baba's victory. Mnamo mwaka 2022 baba alikuwa amebakisha tu kuapishwa, but Wafula Chebukati akaweza kufanya jinsi ambavyo ubongo wake ulikuwa umemwambia. Na je, urejeo wake unaashiria nini? Unajua Wafula Chebukati ameweza kurejea na urejeleo wake unaashiria nini? The opposition side of the government have been so much angry to Wafula Chebukati, but the government side has been on his side. However, Wafula Chebukati has dropped a powerful message through his official Twitter handle, leaving Kenyans surprised. Unajua mtazamaji wangu, hii ni kuweza kuwashangaza Wakenya baada ya Wafula Chebukati kuweza kujitokeza na kuweza kuandika maneno fulani akiwa anaonyesha picha akicheka kwa zaidi, kipindi anajua kwamba aliweza kuwaweka Wakenya kwenye mateso. Kama Wafula Chebukati angeweza kumake decision ambayo ilikuwa ni nzuri, Wakenya sasa hivi hawangekuwa wanalia kwamba taxes ziko juu.
Wakenya sasa hivi hawangekuwa wanalia kwamba gharama ya maisha iko juu, kwa sababu sasa hivi unga ungekuwa umewekewa ruzuku. Wakenya sasa hivi hawangekuwa wanalia kwamba kabila mbili peke yake hapa nchini ndizo zimeweza kupewa ajira kwenye tume ya KRA, ama ukipenda shirika la ukusanyaji wa ushuru wa Kenya Revenue Authority. Tumeweza kujua kwamba kabila mbili ambayo ni kabila ya Kalenjin pamoja na Gikuyu waliweza kupewa asilimia 57 za ajira katika shirika hilo la ukusanyaji wa ushuru. Kwa hivyo kama Wafula Chebukati angemake maamuzi ambayo yalikuwa ni sambamba na jinsi ambavyo Wakenya walikuwa wameamua, bila shaka mtazamaji wangu, hatungekuwa kwenye mateso kama haya. Wafula Chebukati wapo kama angeweza kumake decision ambayo ilikuwa ni mzuri, Wakenya hawangekuwa kwenye maandamano ambayo wengi wa wenzetu wameweza kuaga dunia. Unaweza kuona mtazamaji wangu, Wafula Chebukati was seen being happy and enjoying life without a pressure with his close friend. Wafula Chebukati has not been making any public appearance on even issuing any statement. Kenyans have wished Wafula Chebukati a happy life together with his friends and family. Sasa wanamtakia aweze kupata maisha mazuri yepi, kipindi ambapo yeye mwenyewe ndiye aliweza kusababisha Wakenya kuweza kuteseka. Wafula aliweza kuandika kwenye mtandao wa Twitter katika handle yake ambayo inajulikana kama Wafula Chebukati kwamba laughter transcends generation. Na mimi nadhani kwamba huyu mzee ambaye wapo na yeye, kwa sababu wanalandana, wanafanana jicho kwa jicho, wanafanana mdomo kwa mdomo, anaweza akawa baba yake mzazi Wafula Chebukati. Mweza kuona mtazamaji wangu. So Wafula Chebukati baada ya kuweza kusabotage Raila's victory ameamua sasa ni heri aweze kurejea na kuweza kufanya nini? Kuweza kumake public appearance. Unajua watu wengi walikuwa wamedhani kwamba Wafula Chebukati sasa hivi ako hali mahututi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, watu walikuwa wamedhani kwamba Wafula Chebukati yupo hali mahututi. So kwa hivyo ujio wake unafanya watu wengi kuweza kujikuna vichwa, haswa sisi wa kutoka muungano wa Azimio, kwa sababu ukiweza kuangalia mtu kama huyu bana aliweza kutufanyia kitu ambacho hakikukuwa kizuri. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa cheche zao za maneno kama vile Anur Mohamed ambaye ni wakili wa muungano wa Azimio aliweza kusema kwamba we will never forgive you, hatuwezi tukamsamehe Chebukati kile kitu ambacho aliweza kutufanyia bana. Ha? Kipindi ambapo ushindi ulikuwa mikononi mwetu, kitu ambacho kilikuwa kimebaki tu ni kuweza kumwapisha baba, lakini Chebukati akaweza kufanya kitu ambacho mtazamaji wangu hakikuwa cha kuridhisha. Cornelius Achira akaweza kusema kwamba I can't imagine you are existing in this planet. Umeweza kuona mtazamaji wangu, huyu jamaa Vincent Tanaka anasema kwamba you are still kicking. Anamuuliza kwani bado unazidi kupumua, kipindi ambapo aliweza kufanya nini? Aliweza kusabotage ushindi wa baba. Anyway, tunataka kuangazia ujio wa Wafula Chebukati unamaanisha nini kuelekea kwa taifa la Kenya. Posti hii ya Wafula Chebukati inaashiria mambo kama haya. Jambo la kwanza, Wafula Chebukati kulingana na hii posti ambayo ameweza kuiposti akiwa amesmile, alafu ukiweza kuangalia imeweza kuchukua zaidi ya miezi 7 ndiposa akaamua kupost baada ya maneno kuweza kutoka kwamba Wafula Chebukati yupo hospitalini. Picha hii akiwa na smile anaelekeza ujumbe kuelekea kwa Wakenya kwamba yeye anazidi kuenjoy retirement yake. Mweza kuona yeye anazidi kuenjoy retirement yake. Hii ndio ishara ama ndio message ambayo anataka kuelekeza kuelekea kwa Wakenya, haswa baada ya kuweza kukashifiwa hapa na pale. Mtu kama mimi Wafula Chebukati itaweza kunichukua miaka kama 10, jinsi ambavyo Samuel Kivuitu iliweza kuchukua zaidi ya miaka 10 Ndiposa nikaweza kumsahau baada ya yeye kuweza kutoka katika dunia hii ambayo tupo. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? So Wafula Chebukati itanichukua muda mwingi ama muda mrefu niketi chini niweze kupona kwenye kidonda changu ambacho aliweza kuumiza moyo wangu baada ya kuweza kumnyima Raila Odinga ushindi wake. Saini ya pili ambayo Wafula Chebukati anaelekeza kuelekea kwa Wakenya ni kwamba huenda kwamba anataka ku make a political back appearance, yaani anataka kurejea kwenye tasnia ya siasa. Kumbuka kwamba Wafula Chebukati I think ilikuwa mwaka 2007 kipindi ambapo Samuel Kivuitu aliweza kufanya kile kitendo, Wafula Chebukati aliweza kugombea kiti cha eneo bunge upande wa Western, sijui ni Webuye ama ni wapi, nimeweza kusahau jina hilo kidogo, lakini akaweza kushindwa. Huenda kwamba Wafula Chebukati ameweza kuamua ku make kitu ambacho kinaitwa political come back. Kitu kingine ambacho maybe nadhani kwamba Wafula Chebukati kuhusiana na hii tabasamu yake ambayo anaonyesha, huenda anaashiria kwamba anawaonyesha wale mahasimu wake kwamba anazidi kupumua kando na kuweza kumtakia aweze kufariki. Sasa akituonyesha tu kwamba anafurahia ndio tuweze kufanya nini? Lakini anajua kwamba haya mateso ambayo tunazidi kupitia hapa nchini, unga kupanda, gharama ya maisha, unaona hapa hivi na pale tunawekewa taxes ambazo ziko juu. Anajua kwamba ni yeye aliweza kuleta hizi vitu zote. Anyway, mtazamaji wangu, wewe ungeweza kumwambia nini bwana Wafula Chebukati haswa baada ya kuweza kusabotage ushindi wa baba? Tumeweza kuona hata Marekani kuweza kujitokeza kuweza kumtetea Wafula Chebukati eti kwamba ushindi ambao aliweza kusimamia wa mwaka 2022 ulikuwa ushindi yani uchaguzi wa wazi na huru. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuelekea kwa Wafula Chebukati, na ungepea nini Wafula Chebukati ama ungempea ujumbe upi Wafula Chebukati baada ya kuweza kurejea, baada ya kuweza kujificha kwa kipindi kirefu? Kile ambacho nakuomba mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekundi yako moja uweze kupiga saa hapo, alafu ukishatekeleza hayo mtazamaji wangu utakuwa umetisha kinoma. Jina langu ni Mr Eagle 8.